Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, waga na kitu kinaitwa kikangoni, au sio? Na hapa bwana, katika kikaango hapa tuna Fahyma. Kwa Fahyma bwana anatakiwa aambiwe ukweli ni vitu gani ambavyo vinawakera mashabiki zake kutoka kwake. Tunafahamu Mange Kimambi bwana aliwahi kutuambia Fahyma ni moja kati ya wadada ambao hawajikubali kuwa bwana familia zao zenyewe ni za hali ya chini. Mange Kimambi anakuambia kuwa Rayvanny alipotaka kutoa mahari alienda kutoa kwa wajomba ambao wako jijini Dar es Salaam, wanaishi maeneo ya Mbezi. Unaona bwana, lakini Esma akashindwa kumpeleka Rayvanny kwao kwa sababu mama yake ni mtu wa hali ya chini, familia yao ni ya hali ya chini. Mama yake anauzaga vyombo, anatoa Dar es Salaam anapeleka Tanga. Unaona bwana. So Mange Kimambi akasema pia kuna marafiki wa Fahyma ambao wago wanamfuata hata DM na nini, wanamwambia Fahyma ni mimi Asha, tulisoma wote sehemu fulani. Akisha jua tu kumbe ni wewe, anakupiga block kwa sababu hataki mtu ambaye anamfahamu kiundani awe na mazoea naye, kwa sababu anaamini siku moja atakuja kumharibia sehemu fulani. Kwa maana yake ni mtu ambaye Mange Kimambi anakuambia hakubali uhalisia wa maisha yake. Ndio maana hata Rayvanny kipindi anaachana naye akamwambia Fahyma, tatizo lako hutaki kuishi kwenye uhalisia wa maisha yako, unapenda vitu vikubwa ambavyo hauna. Photoshoot milioni 2 ulishawahi kuonea wapi mama? Kila siku nataka photoshoot milioni 2, kweli milioni 2 photoshoot? Unaona bwana. Kwa hiyo maana yake ndo tukajua okay, kumbe Fahyma bwana ni mtu wa hivyo. Sasa leo amewekwa kikangoni. Anasema kwenye kikango chetu leo tupo na Fahyma, mapishi ni yale yale. Ila siku hizi bwana tumeongeza viungo na ushauri pia unaweza ukamshauri. Je, ni kitu gani ambacho ukipenda au kinakukera kutoka kwa Fahyma ungependa abadilike? Pia akaja akasema photoshoot, anasemaje huyo? Anasema kuwa photoshoot zake ni mbaya sana. Wanamtoa kama hana kwapa vile. Pia akaja akasema kwamba amsaidie mama yake kule Bumbuli. Mama yake anauza ndizi stendi ya Bumbuli, ana hali duni balaa. Basi amsaidie mama yake jamani kaa. Alafu unajua hiyo huyo mjomba wake kamuoa dada yake Happy Magese. Happy Magesa. Okay. So huyu hapa ameleta tena taarifa, anasema Fahyma amsaidie mama yake huko Bumbuli Tanga sijui. Ana hali ngumu sana. So maana yake sasa hivi naona aishaachia kuuza biashara ya vyombo ambayo Mange Kimambi alisema. Huyu hapa anasema anauzaga ndizi stendi. Ana hali duni balaa. Master hapa inakuwaje hapa master? Naishi vizuri kweli kweli, kumbe mzazi wako yuko sehemu fulani watu wanamuona anateseka. Ndio maana hata babake Ommy Dimpoz alipokuja mara ya kwanza kwenye vyombo vya habari, watu wakasema he, huyu ndo babake Ommy Dimpoz. Lakini kumbe ndo hivyo, na kulikuwa na changamoto ya kifamilia. Ndio maana sasa babake Ommy Dimpoz akawa vile anaendesha bajaji. Pia akaja akasema pia, anasemaje huyo? Anasema kwamba kifupi nyundo kichafu afu kina Akaja akasema alafu sasa huyo Vanny Boy mwenyewe sura yake ni mbaya, tabia mbaya, na pesa wala kwamba na pesa wala pakuishi hana. Alafu Bigi anamdai sijui ndio bilioni. Kwa kweli Fahyma amkaushie tu huyo Vanny Boy. Pia akaja akasema pia apunguze kujibinua sana, atakuja siku moja avunjike kiuno ambacho hana. Hapa mwingine akaja akasema kwamba anakwama kama Big G. Huyu akaja akasema kuforce mapenzi ndio kumemfanya ajichubue sana, kuharibu tu ngozi yake wakati tayari alikuwa na rangi yake safi. Achane na huyo Rayvanny jamani, atapata mwanaume wa maana, matajiri wapo kibao tu wanampenda bila kumshindanisha wala kumpa pressure. Kwamba watakaompenda bila kumshindanisha wala kumpa pressure. Ukiwa na mwanaume mshenzi utajikuta unaweka mpaka mawowowo ya bandia ili kumridhisha na bado atakusumbua tu.
Jiondoe kwa huyo jamaa Fahyma, utapata mwanaume wenye maisha mazuri ya uhakika. Kwa sababu kwamba huyu dada yuko poa sana, haringi, anaongea vizuri na watu, big up sana Fahyma. Yakaja akasema kiburi hatari anacho, ya maneno machafu hana, adabu hana hata kidogo pia. Kwa sababu kwamba aache kudeti wasanii watamuumiza kila kukicha na atambulia kufujwa na kuachwa ataachwa. She is so bright, ila hajijui thamani yake, kisa anataka umaarufu na watu watasemaje akiachwa na Rayvanny, kwamba kuna watu watamcheka. Du, kuchekwa kupo tu pale pale, labda asife yule mganga wake aliyemwachanisha Rayvanny na Paula. Mwingine akaja akasema mimi huyu binti namkubali sana, yani anapenda kwamba akipenda amependa. Safi sana, keep it up my dear. Kwa sababu kwamba usiwe king'ang'anizi sana, asiwe king'ang'anizi sana, mbona hata mimi naweza show tu. Yakaja akasema mimi namshauri ajitambue na ajue anataka nini katika maisha yake, maana ambavyo anafanya kwenye mahusiano anafanya mpaka watu, mpaka kwenye biashara. Leo yuko anauza nguo, mara kaacha, anahamia kwenye kope, mara kaacha. Anasema anatakiwa ajue nini anataka kufanya, itamsaidia pia apunguze kwenda photoshoot sana. She is so beautiful but with no brain. Yakaja akasema biashara ni kuwa mbunifu, huwezi kukazana na biashara moja kama dawa ya ukimwi, na kwenye mahusiano ni mwanamke wa shoka hayumbishwi. Hapa mwingine akaja akasema kwamba kusema humpendi binadamu wenzako ni dhambi. Labda niseme sijawahi kumkubali sababu anataka kujilinganisha na mastaa, yani wana wasambaa wanatabu kweli kweli aisee. Kwa sababu kwamba Fahyma ni mrembo, I wish angejitambua angekuwa mbali sana kuliko kujishusha hivyo, na angekuwa focus na maisha yake, aachane na madrama za Instagram, ange move on, angekuwa mbali sana.